وقل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى. Leo tunaendelea na Almasih Ad-Dajjal. Tunasema Almasih ni neno mashu, kugusa kitu au kukipaka kitu, biyadul mubaraka, kwa mkono wa mtu mwenye baraka. Kwa hiyo mtu anapoumwa mgonjwa akaitwa mtu mwenye baraka, yule mwenye baraka akamgusa kichwani akapona, huyu mtu ni Masih, ambaye Isa ibn Maryam alikuwa anaponesha wagonjwa na anafanya watu waliokufa kuwa hai, na alikuwa ana uwezo kupulizia kitu roho menifahamu, kikawa hai, kama Allah alivyosema kahaiat at-tayr, menifahamu, kitu ambacho kilikuwa udongo kinakuwa kahaiat at-tayr, baada ya kukipulizwa roho kinakuwa tayra, kinakuwa nini? Kinakuwa tayr, kinakuwa ndege. Kwa hiyo Masihu Dajjal na Masihu Isa ibn Maryam watakutana. Mmoja ni irqu dami shaitan ad-Dajjal, anatokana na damu ya nini? Shaitan. Na mmoja ni damu na irqu albashariya, anatokana na damu ya nini? Ya kibinadamu. Tukasema dunia kama ilivyoanza ndivyo inavyokwenda kwa nini kumalizika. Dunia imeanza fitna kati ya Adam na Iblis laanatullahi alayhi, si ndio? Dunia inakwenda kumalizika kati ya watoto wawili, mmoja mtoto wa Adam Isa ibn Maryam, mtoto mmoja mtoto nani? Wa Shaitan Masihu Dajjal. Kwa hiyo dunia imeanza baina abawai, kati ya wazazi wawili. Dunia inakwenda kumalizika baina ibnain, kati ya watoto wawili. Kwa hiyo kama Allah alivyotoa mfano, watlu alaihim naba abnai Adam, wasomee stori ya watoto wawili wa Adam, umenifahamu, kati ya aliyeua na aliyeuliwa. Jina la Qabil na Habil halijathibitika bisanadin sahihi kwamba mmoja aitwa Habil, mwingine aitwa Qabil. Umeeleweka? Kwa hiyo Dajjal, Masihu al-Kadhab al-A'war al-Kadhab na Masihu Isa ibn Maryam, hawa wote ni masihai, na hata Mtume Muhammad amemtaja Dajjal ni Masihu al-Kadhab, yaani akukanusha kwamba yeye sio Masihi, yeye ni Masihi lakini al-Kadhab, Masihi muongo. Lakini Isa ibn Maryam pia ni masihun baina yaday kitabillah, anakuja baada ya Qur'an fanya nini? Kumthibitisha kwamba atakuja Isa ibn Maryam, kama Mtume Muhammad amesema yushiku an yanzila fikum Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam karibu amefanya nini? Amekaribia kuteremka. Si umeelewa? Sasa kabla hatujaendelea na Dajjal, Suratul Kahfi ina mahusiano gani na yaum alqiyama? Suratul Kahfi ina mahusiano gani na matatizo ya karibu na kiyama? Suratul Kahfi ina mahusiano gani na mwisho wa zama, ile end of the world, mwisho mwisho mwa nyakati, kwenye zile eschatology, ndio? Angalia, ukifungua Suratul Kahfi karatasi ya pili, Allah anasema hivi, vijana wa ashabul kahfi, wale vijana waliokwenda pangoni waliambiana hivi, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi, waliambiana fa'u ila al-kahfi, menifahamu, nendeni twendeni pangoni, yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Tutakapokwenda pangoni Allah atatuenezea huruma yake, bimaana atakuwa karibu zaidi na sisi, ndio? Na pia Allah subhanahu kwenye jambo letu kwenda pangoni atatufanyia nini? Wepesi na huruma yake, ndio? Kitendo cha kwenda pangoni wakakaa miaka mingapi? Zaidi ya 300, ndio? Zaidi ya 300. Allah amesema jua kipindi kwa pangoni, watara shamsa idha talat tazawaru an kahfihim, walipokuwa pangoni jua likawa ule mwanga wa jua hauingii ndani, wenyewe kwa unazunguka nyuma ya pango. Muda wa mashariki kuchomoza na ukizama pia unapita nyuma ya nini? Nyuma ya pango. Almuhimu, walivyokuwa kwenye pango walikuwa kama wapo ndani ya makaburi. Sio nifahamu? Anachokitaka Allah subhanahu kwenye sura hii.
Watu waelewe kwamba kiyama la raiba, kiyama hakina mashaka, watu watakufa na watafufuliwa kama Ashabul Kahfi tulivyowapa usingizi zaidi ya miaka 300 hawakulala. Tahsabuhum ruqud, Muhammad, utadhania watu ambao kwamba ruqud wamelala. Kuna tofauti ya naum na raqdun. Nama fulanu sio raqada fulanu. Nama fulani ni naumatan afqal, usingizi mzito, mtu anakuwa naimun. Ama raqad ni annaumatu yasira, usingizi ambao kinachoendelea anakisikia na anahisi kama kina kitu kinaendelea. Muhammad, Allah ambaye Muhammad, tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, utadhania watu ambao jinsi walivyolala utadhania wapo yaqdha, kama vile wameamka, lakini ruqud ni wapo ndani ya usingizi mwepesi, usingizi laini, si ndio? Kwa maana vyote vilivyokuwa vinaendelea kwa nini wanasikia, lakini wamekaa zaidi ya miaka mingapi? Zaidi ya miaka 300. Allah akasema wakadhalika a'tharna alayhim, tulipowatoa liya'lamu, ili watu wapate kufahamu anna wa'da Allahi haqqa, ahadi ya Allah ya kufa na kufufuliwa ni kweli. Mtaingia kwenye makaburi, mtalala kwenye makaburi, kama kwenye suratu Yasin, man ba'athana min marqadina hadha. Kwa nini ndio tunapokuwa kwenye makaburi tunapofufuliwa watu tunasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetuamsha kutoka kwenye marqad, kutoka katika vitanda vyetu tulivyojiegesha. Ya akhi, kwenye makaburi hakuna kwenda kulala. Mtu anapokuambia utalala makaburini, kwa makaburi huendi kulala, ya kunakuwa rukud, vinavyoendelea duniani unaviona. Soma nifahamu. Na hata Mtume Muhammad alipokuwa akienda makaburini anasema asalamu alaikum ya ahla alqubur, asalamu alaikum ya dar alqubur. Maana yake nini? Alikuwa anafanya nini? Anarudishiwa nini? Salamu. Makaburini, walikuwa makaburini sio kama wamelala. Waliokuwa wema watalipwa na mema yao na waliokuwa waovu watalipwa na maovu yao. Kwa hiyo wanapokuwa makaburini wanakuwa rukuu. Kwa hiyo man ba'athana min marqadina hadha, min fahm hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Siku ya leo ndio siku ambayo Allah alisema kweli na mitume wake walisema kweli, ndio? Kwa hiyo man ba'athana min marqad, nani ambaye ametuamsha sehemu ambayo tulikuwa tumejiegesha. Almarqad arruqud ni kujiegesha, kaannaka tanam, kama vile wewe umelala, lakini hujafanya nini? Lakini hujalala. Sio, umeelewa? Kwa Allah akasema tumewatoa Ashabul Kahfi na tuliwaingiza Ashabul Kahfi kwenye pango lao na tukawatoa kwenye pango lao zaidi ya miaka 300, liyalamu, wapate kufahamu ulimwengu, anna saa, anna alwada, liyalam anna wa'da Allahi haq, ahadi Allah ni nini? Ni kweli. Mtume Muhammad akatufundisha yeyote atakayesoma Suratul Kahfi, Allah anafanya nini? Allah anafanya nini? Anamlinda na matatizo ya nini? Na matatizo ya akhiru zamani. Matatizo ya nini? Ya zama, siku za mwisho. Zama nini? Zama za mwisho. Sikiliza. Kwenye Suratul Kahfi hiyo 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 Allah akamtaja shetani. Imeeleweka? Kamtaja shetani kwenye Suratul Isra, sharikuhum fil amwal wal aulad, shirikiana binadamu kwenye mali na watoto. Katoa maelezo vipi shetani anashirikiana na binadamu kwenye watoto, vipi shetani anashirikiana na binadamu kwenye mali. Tukasema shetani ana uwezo wa kutengeneza nini? Wa kutengeneza mimba kwa binadamu. Shetani ana uwezo wa kumshawishi binadamu akapata hela, kama ilivyokuwa Allah uwezo huu wanao zaidi ya shetani. Abdullah bin Mas'ud anasema inna lillahi inna lilmalaki lamma wa inna lishaitani lamma. Malaika wanapokuwa kazi na Allah wana uwezo wa kuzungumza na nani? Na binadamu. Ndivyo hivyo hivyo pia shetani ana uwezo wa kuzungumza na nani? Na binadamu. Tukatoa maelezo kwamba shetani ni mungu wa dunia kwa mujibu wa Qur'an al-Karim. Yaum al-Qiyama Allah atawauliza malaika, kanu yaabuduna iyyakum, je, binadamu walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Malaika wanajibu qalu subhanak anta waliyuna min duni, Allah wewe ndio ulikuwa kiongozi wetu ukiachana na hao. Bal kanu yaabuduna aljin, binadamu walikuwa wakiwaabudu nani? Walikuwa wakimwabudu jin, at-taghut, shaitan, iblis. Kanu yaabuduna aljin kwa alif na lam, mnafahamu aljin ay al-iblis la'natullahi alayhi, mnafahamu.
Qur'an pia inatuthibitishia shetani ni mungu wa dunia, na Allah amesema shetani tumemfanya kuwa mungu na msimamizi wa watu ambao wamemkataa nani? Wamemkataa Allah subhanahu. Kwenye Suratul Kahfi, kwenye Suratul Isra zote zimekuja wa idh qulna lilmalaikati usjudu. Mnifahamu? Kule kwenye Isra Allah alipomwambia, tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu illa Iblis, wakamsujudia Adam isipokuwa nani? Iblis. Qala aasjudu liman khalaqta tina, siwezi kumsujudia binadamu aliyeumbwa kwa nini? Kwa udongo. Tukatoa maelezo kwa nini binadamu malaika walimsujudia Adam, kwa nini Ibilisi alifanya nini? Alimsujudia Adam. Tukasema hivi, Ibilisi kama angeambiwa wamsujudie Jibril, angemsujudia Jibril. Kwa sababu gani? Sio tin. Jibril ni nur, umenifahamu? Na Jibril ni malaka na uwezo wa kimalaiki, uwezo mkubwa mpaka na nani? Na Allah. Lakini uzito ulikuwa kwa Ibilisi, kwa nani? Kwa Adam ambaye tini. Tukasema kwa Allah maagizo yanapotoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo inakuwa nani? Inakuwa ni amrun wujub, ni maagizo ambayo ni lazima ufanye, lazima ufanye. Allah kwa Ibilisi mkubwa sio mkubwa, mkubwa. Maadamu Ibilisi Allah akwambia fanya, Ibilisi fanye, ufanye. Lakini yeye Ibilisi hakuangalia nani man qala, nani kasema fanya. Yeye aliangalia nani niliambiwa nimfanyie, akakataa kumtii Allah kwa kumwangalia alifanya nini. Ya kuna muda anaweza kwamba ingia shambani, kumbe kwenye shamba nimeweka mali, ukasema mimi siwezi kwenda kulima bwana, vipi niende shambani nikalime? Ya nenda shambani, umenifahamu? Kuna khafain fi shambani, umenifahamu? Kwa hiyo wanasema Waswahili, usikatae wito, kataa nini? Kataa neno. Ibilisi amekataa wito, umenifahamu? Leo kwenye Suratul Kahfi Allah anasema tena kwenye Qur'an al-Karim, wa idh qulna lilmalaika usjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni nini? Adam. Fasajadu illa Iblis, wakamsujudia malaika Adam isipokuwa Iblis. Kana minal jinn, Iblis alikuwa miongoni mwa majini. Hapa watu wanaongopeana. Isma ya akhi, Iblis alikuwa malaika, alikuwa sio malaika? Mtaani wanasema, baadhi ya watu mtaani wanasema Ibilisi naye alikuwa miongoni mwa malaika. Kadhib, uongo, si kweli. Jini ni kiumbe yoyote, jinniyu, kiumbe yoyote ambaye haonekani kwa macho, jinni. Mpaka usiku pia ni jini. Faidha janna alayhi al-layl, faidha janna wa idha janna alayhi al-layl, usiku unapoingia, Allah anasema hivi, salam, Allah anasema hivi, usiku unapoingia ni jini, ni junun. Usiku pia ni jini. Mtu ambaye hana aqla, la aqla la, mtu ambaye hana akili ni majnun, majnun min jin. Kiingereza genius, genius min jin ya akhi, umenifahamu? Kiingereza au English wameazima neno genius. Mtu ambaye ana akili tofauti na watu wengine ni genius, umenifahamu? Kwa hiyo kana min aljin, Iblis Kiswahili chake ni hivi, Iblis alikuwa miongoni mwa viumbe ambao hawaonekani kwa macho, ndio kana min aljin. Wanalazimisha kana min aljin, alikuwa pamoja na malaika, alikuwa naye ni malaika. Biblia inasema Ibilisi ni malaika mbaya aliyefukuzwa mbinguni. Ibilisi hakuwa malaika ya akhi. Ibilisi sio malaika, Ibilisi ni shetani. Angalia, Ibilisi ni shetani, ni malak. Iblis ni shaitanun jinni. Jibril ni malakun, sio malak. Jibril ni malakun jinni. Jibril ni malak, ni malaika ambaye haonekani kwa macho. Iblis ni shaitan ambaye haonekani kwa macho. Ile lugha shaitanu al-ins wal jin, shaitanu al-ins wal jin, binadamu anaitwa shaitan lima tasmiyatu shay bima kana sababu. Kuna muda binadamu anaitwa nini? Shaitan lima kana min al-akhlaq ash-shaytaniyya, kwa sababu pale binadamu anapokuwa ana tabia za kishaitani. Ma hiya tabiatu shaitan? Angalia, malaika wametengenezwa kwa nini? Kwa nar. Kwa malaika wametengenezwa kwa nini? Kwa nur. Nur ya akhi ni mwanga wa taa ambao hauunguzi, upo taratibu, yudhi, unaangaza watu. Shaitan ametengenezwa min nari samum, kutokana na moto uliokuwa safi, moto ambao msafi, hauna mavumbi, hauna moshi. Jin, shaitan anapokuwa ametengenezwa kwa nini? Kwa nar, moto unaunguza uunguzi. Kwa hiyo binadamu anapoambiwa Tabia za kishetani, kaannahu yuhriq, akipita anafanya vurugu, asikia elewe mtu, kaannahu yuhriq, kaannahu yufsidu alashya, kana kwamba anaharibu vitu. Fasumia, kuna muda binadamu anaitwa shetani mimma kana sababu, kutokana na nini? Na sababu ya kishetani. Lakini shetani ni jinsun min ajnaf aljin min ashaitan. Shetani ni jinsi ya mashaitani wote, majini wote ambao wanatokana na ushaitani. Umeeleweka? Kwa Iblis kana min aljin, Iblis alikuwa miongoni mwa viumbe ambavyo havionekani kwa macho. Alikuwa pamoja na nani? Na malaika, pamoja na Jibril, Israfil wa ghairahu. Simeeleweka? Fafasaqa an amri rabbi, akafanya maasi. Allah akasema hivi, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, je, Iblis na kizazi chake mnawafanya kuwa miungu wanaowasimamia mambo yenu, min duni, na kuna mimi Allah, wahum lakum aduun, hali ya kuwa Iblis na watoto wake ni maadui zenu. Fabisa lidhalimina badala. Kitendo cha Allah kusema katika Suratul Kahfi, mnamwacha Allah, mnamchagua Iblis kwa Mungu wenu anayesimamia mambo yenu, maana yake nini? Hunaka amrun adhim. Imeeleweka? Isma ya akhi, Suratul Kahfi hiyo hiyo, angalia tunajifunza kwa nini Suratul Kahfi ukisoma katika wiki, siku yoyote, sio lazima Ijumaa, siku yoyote katika wiki, wiki na siku 7, utachagua siku yoyote. Unaposoma Suratul Kahfi ndani ya wiki, Allah anakulinda na nini? Na matatizo ya akhir zaman, matatizo ya zama za mwisho yote, min ad-dajjal yote, zilzal, kila kitu. Imeleweka? Isma, isma. Nabii wa Musa, tumesoma kwenye Musa na Khidr kule. Musa anamwambia Khidr, kwa nini umewatengenezea Bani Israil baqara ijlan jasadan lahu khuwar? Akasema basurtu bima lam yubsiru bih, nimeona wasichokiona nani? Bani Israil. Tukasema Samiri anatuhumiwa kuwa yeye ni nani? Ni Dajjal. Lima? Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad amesema ma min nabiyin illa qad hadhara ummatahu an dajjal, hakuna mtume yoyote isipokuwa kila mtume ameutahadharisha, amewapa onyo umma wake kutokana nini? Kutokana na Masihu Dajjal. Maana yake ni Masihu Dajjal, kila zama, kila mtume anakuwepo, anapotea, anazaliwa, anakuja kwa mtume mwingine, anapotea, anazaliwa kwa mtume mwingine. Kipindi cha Mtume Muhammad, Ibn Sayyad, mtoto wa mwindaji, alituhumiwa kuwa nani? Alituhumiwa kuwa Dajjal, na mpaka Mtume Muhammad alipomfuata Ibn Sayyad akamwambia, atashhadu anni rasulullah, je, unashuhudia mimi ni mtume wa Allah? Akasema la, sishuhudii kama wewe ni mtume. Ibn Sayyad naye akamwambia Mtume Muhammad, je, wewe Mtume Muhammad unashuhudia kama mimi Ibn Sayyad ni mtume wa Allah? Mtume Muhammad akasema siwezi kushuhudia kama wewe ni mtume wa Allah. Ibn Sayyad akamwambia Mtume Muhammad, nashuhudia wewe Muhammad umetumwa kwa watu ambao wajitambui, Waarabu ambao wanapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita vya makabila. Umetumwa kwa watu ambao kwamba la ya'lamuna alkitaba wala alqiraa, hawajui kusoma wala kuandika. Ya akhi, akamwambia anta nabiyul ummiyin. Ma maana al-ummi? Ummi, Mtume Muhammad amesema nahnu ummatun ummiya, sisi ni umma ummiya, la naqra wala nahsub, hatujui kusoma wala hatujui kuandika, hatujui kufanya hisabu yoyote. Sema ile ummatu Muhammad ni sam'an wa ta'a, tulichoambiwa tufanye na Allah fanya tunafanya, hatujui kusoma wala fanya wala kuandika. Vitabu tulivyoletewa ni vitabu ambavyo kwamba watajua wenyewe walifanya waliovileta. Sema ile isma. Siku moja Musa baada ya kukutana kule kumalizana Khidri, siku moja Musa akasema hivi, hakuna anayemzidi yeye elimu. Nabii wa Musa alayhi salam alisema hivi, hayupo anayemzidi elimu ya kumjua Allah, yeye anamjua Allah kuliko mtu yoyote. Musa kallamahu Allah, alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamwambia hivi, yupo abdun min ibadina, yupo mtu katika watumwa wa Allah anamjua, anaweza kukushinda wewe nani? Kukushinda ilmu. Sio? Hii ni suratul Kahfi. Mtu ambaye alikutana na Musa, qila Dajjal atakapokuja ataua mtu huyu mmoja, atamwita watu wapo kipindi wamekaa watu wengi wanamshangilia Dajjal, Mungu, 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 ilahun maabud, Wanamshangilia Dajjal. Dajjal, kuna mtu mmoja atasema kadhab, kadhab, muongo, muongo, amenifahamu? Dajjal atasema mleteni, wanasema muongo, analetwa mbele ya Dajjal. Dajjal anawaambia watu ni muue nisimuue, watu wanashangilia muue, muue, ua, ua, ua. Dajjal atamkata kichwa. Dajjal atawaambia watu nimpe uhai nisimpe uhai, watu wanashangilia mpe uhai, mfufue, mfufue. Dajjal atamfufua kwa mara ya pili, kisha atawaambia watu, atamwambia tena yule mtu, unaamini kuwa mimi ni ilahun maabuda, huamini? Yule mtu atarudia tena kwa mara ya pili, amwambia anta al-a'war hadharana nabiyullah, Mtume Muhammad ametutahadharisha wewe ni muongo. Dajjal anamwambia tena ni muue nisimuue, watu washangilie uwa, muue, muue, uwa, uwa. Atamuua kwa mara ya pili Dajjal, atamfufua baada ya watu kudai mfufue. Akishamfufua Dajjal atamuuliza yule mtu, atashhadu anni rasul anni ilahun ma'bud, unatoa ushuhuda kwa watu kwamba mimi ni Mungu anayefaa kuabudiwa? Yule mtu anamwambia tena kwa mara ya pili, anta hadharana nabiyullah anta al-a'waru al-kadhab, wewe ni muongo. Dajjal anapotaka kumuua kwa mara ya pili, mara ya tatu, anashindwa kumuua. La yusallitu alayhi al-amru, Allah ile mamlaka anafanya nini? Atamuondolea, atakuja Isa ibn Maryam atamuua Dajjal. Je, yule mtu alikuwa nani? Qila, inasemekana Musa alipokutana na abdun min ibadillah, Nabiyullah Musa alipokutana na yule mtu baada ya kusema hakuna anayemzidi yeye elimu, Allah akamwambia yupo, kuna mtu utakutana naye. Baada ya Nabiyullah Musa kwenda kukutana naye, yule mtu hakufa na haijajulikana mpaka leo alikwenda wapi. Kuna khilaf, ikhtalafa ahlul ilmi, ulama wameikhtilafiana annahu malak au nabii, je, yule mtu alikuwa mtume au alikuwa malaika? Kwa nini watu waliulizana swali, yule alikuwa mtume au alikuwa malaika? Isma, isma, angalia, Allah anasema hivi Musa baada ya kusema, baada ya kupewa taarifa na Allah, yupo mtu atakaye kuzidi wewe elimu, nenda. Hii ni Suratul Kahfi. Mtume Muhammad amesema unaposoma Suratul Kahfi katika wiki unalindwa na nini? Na matatizo ya ZAMA ZA MWISHO. Mnifahamu, katika eschatology, end of the world, mwisho mwisho wa dunia kutakuwa kuna matatizo mengi na tumeshapitia nyuma. Hela ya leo ni tatizo ya akhi. Uulize binadamu yoyote, kwa nini unapenda hela? Atakwambia napenda hela kwa sababu inanipa ninachotaka. Napenda hela kwa sababu itanifanya nioe. Napenda hela itanifanya niwe passion, nibadilishe chakula. Kila mtu muulize mpaka mtoto mdogo, kwa nini napenda hela? Atajibu anapenda hela kwa nini? Kwa sababu inampa mahitaji yake anayoyataka. Tukaona Bani Israili waliabudu ng'ombe wa bandia ambaye analia kama ng'ombe kweli. Tukazungumza yule wale waliabudu ng'ombe wa bandia, shekhe, ng'ombe wa bandia ambaye katengenezwa kwa dhahabu, ng'ombe akawa anatoa mlio kama ng'ombe kweli, wakafanya nini? Wakamwabudu. Leo watu wanaabudu hela, hiyo hawaiabudu. Tukakubaliana watu wanaabudu hela. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini hela inaongea kuliko binadamu. Wanaokwenda jela sio wenye hatia, ambao wameua hawaingizwi jela. Kwa nini? Kwa sababu wana hela, kwa sababu ya fedha. Tumefahamu, tukaamini kwamba, tukazungumza kwamba hela na nini, hela ina nguvu kuliko binadamu. Tumeeleweka? Isma Musa baada ya kupewa maelekezo na Allah, nenda mahala utakutana na abdi min ibadillah. Angalia Allah anaposema, wa idh qala Musa, Allah anamnukuu Musa, wa idh qala Musa lifatah, Musa alipomwambia kijana wake, la abrah hatta ablugha majmaa albahrain. Inabidi la abrah la ma la zala min af'ali mustamir, katika vitendo ambavyo vinafanya kitu kinaendelea. Zala, bariha, mnafahamu eh? Dhalla. La abrah hatta ablugha majmaa albahrain, sitoacha kumtafuta mtu ambaye Allah akaniambia nimtafute mpaka nitakapofika majmaa albahrain. Isma, majmaa albahrain maana yake nini? Ikhtalafa ahlu tafsir. Tumesema tafsiri sisi hatuhusu tafsiri zao, si ndio? Hapa tunanukuu, tunaangalia walichotafsiri wameikhtilafiana nini. Kuna wengine wanasema majma al-bahrain babul mandab. Babul Mandab kati ya Yemen, Djibouti, kuna bahari ya Hindi. Bahari ya Hindi pale kati kuna Babul Mandab.
Njia ndogo ambayo unakunja unaelekea unakwenda kwenye Mediterranean, kwenye Red Sea, unatokea kwenye Atlantic Ocean. Kile kinjia kwenye Babul Mandab, kile kinjia cha kuiacha bahari nini, bahari ya Hindi, kile kinjia ndio kama ile ndio Majma al-Bahrain, sehemu inayokutana bahari mbili. Wengine wanasema Majma al-Bahrain ipo Misri, umenifahamu. Wengine wanasema ipo Morocco al-Maghrib, umenifahamu. Morocco al-Maghrib hapa kwenye kutana kwenye Mediterranean, Atlantic Ocean na hii Mediterranean ile nyekundu Red Sea, pale kuna Majma al-Bahrain. Hizi ni khilafu za watu wanadhania. Binadamu wanapoikhtilafiana maana wamekosa jibu moja la ambao wamekubaliana. Binadamu wanapoikhtilafiana maana yake wamekosa majawabu. Allahu a'lam, Allah ndiye anafahamu Majma al-Bahrain iko wapi. Almuhim, Majma al-Bahrain ilikuwa ni jina la eneo hilo kipindi hiko ni baharini, lakini kuna soko kubwa la wavuvi, soko la samaki kubwa tu, ikawa imeitwa Majma al-Bahrain. Imeeleweka ya akhi? Imeitwa nini? Majma al-Bahrain. Imeeleweka? Kwa hiyo Musa akamwambia Khidri, sitoacha kutembea mpaka nimpate niliyoambiwa nimtafute na Allah katika eneo la Majma al-Bahrain. Eneo linaitwa nini? Majma al-Bahrain. Bahrain ya leo wameita Bahrain, wanasema pia Bahrain hawa ya leo wanasema ndio sehemu ambayo Musa amefanya nini? Amekutana na Khidr. Allahu a'lam ya akhi. Imeeleweka? Isma. Au amdhi ya hukba. Hukba ni kama vile dahr, kama vile sana, umenifahamu, kama vile zaman. Alhukba ni nyakati ambazo zina idadi kwa muda mrefu. Au amdhi ya hukba, au nitembee kwa muda mrefu mpaka nitakapompata mtu ambaye nimeombewa na Allah. Qila bisanadi ma rawa bisanadi sahihi an nabii anna ar-rajul yusamma Khidr, mtu ambaye alikutana na Musa anaitwa nani? Anaitwa Khidr. Na Khidr lillahi wallahu a'lam, Allah ndo anafahamu. Khidr ndio atakayekuja kumwambia Dajjal, wewe ni muongo, kwa sababu kipindi hiko watu watakuwa dhaifa, watu watakuwa maghururun, wamekubali uongo wa nani? Wa Dajjal. Khidr pekee ndio atamface nani? Atamface Dajjal. Mpaka Mtume Muhammad ametuambia in kharaja al-a'war al-kadhab wa ana fikum, Dajjal kama atakuja na mimi nipo, fa ana hajijuhu dunakum, mimi nitamface Dajjal, nitaweka muhajajatan, nitamjaji nani? Dajjal. Wa in kharaja wa lastu fikum, na akija Dajjal na mimi sipo, famruun fa kullu mri'in hajiju nafsa, kila mtu ajiokoe mwenyewe, kila mtu ajipambanie mwenyewe, kila mtu atajijua mwenyewe, kila mtu atamjaji Dajjal kwa mpango wake. Si imeeleweka? Imeeleweka ya akhi? Isma, isma. Falamma balagha majmaa bainihima, walipofika majmaa albahrain, majmaa bainihima, sehemu ya bahari mbili zinapokutana bahari mbili, au Allah anafahamu, lakini sehemu hiyo inaitwa majmaa albahrain kwa nyakati hizo, si ndio? Nasiya hutahuma, wakasahau samaki waliokuwa naye wamempika kwa ajili ya chakula cha safarini, si ndio? Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Angalia ya akhi, samaki ambaye kapikwa akatoka kwenye chombo akaingia kwenye nini? Kwenye maji. Saraba ni sehemu ambayo kitu kinapita kinaacha alama, ndio saraba. Mpaka mionzi ya nyuklia inapovuja au chochote kinachovuja kinaitwa tasrib. Saraba shaa, mionzi imevuja. Tasrib ya akhi, mnafahamu document zinapovuja tasrib, mnafahamu chochote kinapovuja tasrib, mnafahamu kitu kinapovuja kikaacha mianya, kikaacha alama kwamba kimepita hapa, inaitwa tasrib, saraba shay. Imeeleweka? Yule samaki akatoka kwenye chombo akaingia kwenye maji, lakini kijana anaingia kwenye maji aliacha nini? Alama kwamba amepita hapa akaingia kwenye maji. Samaki amefanya nini? Amepikwa. Kilichopikwa kikawiva kikaungua, vipi kinaingia kwenye maji? Allah subhanahu kwenye sura hii anazungumzia nini? Al-ihya wal-imata, anazungumza kufanya ulimwengu kuwa hai na kuufisha ulimwengu, kwamba mtakufa na kufufuliwa kama Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi wameingia kwenye pango wakafanya nini? Wakatoka. Musa alayhi salam alipokuwa na kijana wake.
Wamepumzika. Sasa kitendo cha wao kulala kupumzika, samaki akatoka kwenye chombo akaingia kwenye bahari, si ndio? Falamma jawaza, walipovuka ile majmaa albahrain, sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, qala lifatah, Musa akamwambia yule kijana, atina ghadaana, leta chakula tule. Yule kijana akamjibu akamwambia Musa akamwambia laqad laqina min safarina hadha nasaba, an-nasab at-ta'ab, tayari tumeshaingiwa na uchovu, toa chakula tule. Umenifahamu? Qal, kijana anamjibu Musa, araaita idh awaina ila sakhara, unakumbuka kule nyuma tulipoegemea kwenye sakhara. Sakhara ni jiwe kubwa, kaannahu jabal, kama vile jiwe aina ya jabal, aina ya mlima, lakini ni dogo, haijafikia ukubwa wa jabal. Unakumbuka pale tulipopumzika, tulipolala, tulipopitiwa na usingizi, umenifahamu? Fa inni nasitu lhut, pale ndipo nilipoacha samaki, chakula samaki nilimwacha pale. Wama ansanihu illa shaitan. Nisyan huna nisyan ba'da an-nawm, kusahau baada ya kulala. Umelala ukasahau baada ya kuamka, umenifahamu? Hakuna aliyenisahaulisha baada ya kulala isipokuwa shaitan, umenifahamu? Musa kwa sababu ana ilmu ya kumfahamu Allah, faalima anna hunaka shay, akafahamu pale tulipolala kuna kitu, umenifahamu? Angalia, wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, shaitan ndo kanizuia nisikumbuke. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, iliingia kwenye bahari kwa mara ya pili kwa njia ya ajabu. Imeeleweka? Musa akasema vipi? Qala dhalika ma kunna nabghi, hapo sehemu ile ndio sehemu ambayo inabidi twende, tunakwenda kukutana na mtu, twende haraka. Wakarudi kwenye ile sehemu. Imeeleweka? Fartadda ala atharihima qasasa. Qasasa ni kurudi kama kitu kilivyokuwa mwanzo kwenye njia ile ile. Ndio maana stori za mitume zinaitwa qasas, zile athar, zile njia ambazo mitume tunahadithiana, zile njia ambazo mitume na watu wengine wamefanya nini, wamepita. Imeeleweka? Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi katika njia na athari ile ile mpaka walipofika. Imeeleweka ya akhi? Fawajada abdan min ibadina, Musa akakutana na abdu, mtumwa wa Allah ambaye Allah alimwambia utakutana naye. Kwa hiyo kitendo cha samaki kurudi kwenye bahari, samaki aliyekufa aliyepikwa, Allah akampa uhai, akampa nini? Akamuingiza kwenye bahari. Huyu mtu unaelewa nini? Rajulun ahyahu Allahu, baada alikuwa hayupo, Allah akafanya nini? Kampa uhai, kamleta kwa mara ya pili. Ndio hivyo hivyo Dajjal ya akhi. Imeeleweka? Imeeleweka? Si imeeleweka vizuri? Allah anatufundisha, hii ni Suratul Kahfi ya akhi. Allah anakwenda kuupa uhai umma baada ya kufa. Musa akakutana na abdun, fawajada abdan min ibadina, akakutana na watumwa miongoni mwa watumwa wa Allah. Atainahu rahmatan min indina, tumempa huruma ya Allah. Wa allamnahu min ladunna ilma. Kuna tofauti ya min indina na min ladunna ilma. Alladun ni aqraba maqrub, ni kitu kinapokuwa karibu zaidi kinakuwa ladun. Shekhe, atainahu min ladunna ilma ay ashaddu ulum, Allah amempa elimu nyingi na nyingi kuliko Musa, kuliko nabii wa Musa. Umeeleweka? Isma, qala lahu Musa, Musa akamwambia yule mtu, akamuuliza, hal attabi'u, je, nikufuate, ala an tuallimani mimma ullimta rushda, upate kunifundisha ulivyofundishwa na Allah, arrushd alhadiyu. Je, huyu mtu ni nabii au malaika? Khidr ni nabii, malaika au ni bashar, mtu wa kawaida? Allahu a'lam. Mimi nilivyomuelewa Allah, huyu mtu ni bashar. Allah ahyahu, amempa uhai, akamfundisha min ladunhu ilman, akamfundisha elimu nyingi. Imeeleweka? Qala, yule mtu akamwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe Musa huwezi kuwa na subra ukiwa na mimi. Ya akhi, ni mtu gani anayeweza kumwambia mtume wa Allah huna subra?
Maana yake kuna amrun, kuna jambo huyu mtu analo, yani huyu mtu ana kitu Musa hana. Angalia, Musa ni nabii, anamfuata mtu, mtu anamwambia Musa, huna subra ya kuwa na mimi. Wewe naye unamwambia nabii Allah, unamwambia mtume wa Allah huna subra. Je, ni malaika? Ni mtumwa? Ni mtu kama watu wengine au nabii? Kama angekuwa nabii asingeweza kumwambia nabii mwenzake huna subra, kama angekuwa nabii. Na kama angekuwa malaika asingeweza kumwambia nabii wa Allah huna subra, kwa sababu malaika anafahamu mitume wa Allah wote na subra, na Musa katika ulul azmi min ar-rusul, katika mitume ambao wana subra, sabarun. Umenifahamu? Imeleke ya akhi, Musa kamfesi Firaun, watu ambao walishindwa kumfesi Firaun. Musa alikuwa sabar, alikuwa sabur. Imeleka? Angalia ya akhi, ni nani anayemwambia mtume wa Allah huna subra? Ni malaika? Je, kuna malaika anamwambia mtume wa Allah kama Jibril? Jibril hawezi kumwambia mtume wa Allah huna subra. Jibril kafundisha mwenyewe mitume wa Allah. Jibril anafahamu mitume wa Allah na subra. Na kama mtume hawezi kumwambia mtume mwenzake huna subra. Ya huyu mtu alikuwa amjui tangu Musa mwenyewe. Wamekutana, mtu kaambiwa na Allah, nenda utakutana na mtume wangu, na Musa kaambiwa nenda utakutana na mtume wa Allah. Wamekutana hawafahamiani, simeleka. Mtu anamwambia Nabii Allah Musa, Khidr anamwambia mtume wa Musa, wewe huwezi kuwa na subra kuona mimi. Musa kana kwamba atashangaa, atamshangaa huyu mtu, vipi mimi mtume siwezi kuwa na subra wewe? Shekhe Musa kawa na subra kwa Allah al-Kabir, Allah al-Mutaal, kaweza kumvumilia Allah aliyekuwa mkubwa, mfalme, atashindwa kumvumilia mtu? Isma albayinat ya Quran ni basair. Huyu Khidr ndio atakayekuja mara ya pili kwa Masihu Dajjal. Na Khidr, unajua Khidr ni kitu ambacho kinamea, ni mjane ambao unamea, ukija jua linanyauka, ikija mvua inafanya nini? Inamea. Khidr Allah atampa uhai kwa mara ya pili, kipindi ambacho kwamba watu wote watamshangilia Dajjal, wewe ndio Mungu, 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 Mungu. Khidr pekee Allah atampa uhai kwa mara ya pili, atamwambia anta al-kadhab, wewe Dajjal ni muongo. Ndio maana Allah kumleta huyu sahibu al-bahrain, kumleta huyu mtu hapa. Na kwa nini kamleta kwenye Suratul Kahfi? Ya swali almutadabbirun, watu wenye akili kumuelewa Allah, watu wenye akili kumfahamu Allah wanafahamu kwa nini huyu mtu ameleta kwenye Suratul Kahfi, sura ambayo tukisoma katika wiki Allah anatulinda na maisha ya akhiru zaman. Lima anna hadha ar-rajul min dhaka ar-rajul, huyu ndio atakayekuja kumvesi nani? Al-Masih ad-Dajjal. Simeleke, isma, angalia. Qal innaka lan tastati'a ma'i sabr. Khidr anaambia Nabii wa Musa, anaambia mtume wa Allah Musa katika sabarun, katika mitume wenye subra, anaambia wewe huna subra ya kuwa na mimi. Musa, huna subra ya kuwa na mimi, yani simenifahamu. Isma. Wa kaifa tasbir, anamwambia Musa, anazidi kuzungumza, hakuzungumza mara moja akaishia, akazidi kuzungumza. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, vipi utaweza kusubiri? Huwezi kusubiri vitu ambavyo huna control navyo, huwezi kumudu. Tuhit bihi khubra, vitu ambavyo huna uzoefu navyo huwezi ya akhi, hii ni elimu, nature ya binadamu. Binadamu vitu ambavyo hawezi kuvimudu, hawezi kuvumilia. Huyu jamaa tena atachinja mtoto. Vipi Musa avumilie unachinja mtoto? Yaani Musa hana uvumilivu katika vitu ambavyo huwezi kuvumilia, vitu ambavyo huwezi kuvimudu, huwezi kuvumilia. Na ni kweli anaenda anachinja mtoto, alafu anamwambia Musa vumilia. Vipi Musa avumilie damu ya mtoto inamwagika? Leo tunaua watoto watuui. Ya akhi, sikilizeni, tunaua watoto watuui. Netanyahu kaua watoto wangapi? Mmenifahamu? Vita vya kwanza, vita vya pili vya dunia vimeua watoto, havijaua? Leopard wa kwanza, Leopard wa pili Kongo, kaua watoto Kongo, hajaua? Vita vya maji maji Songea, watoto wamekufa, hawajafa? Ya akhi, huyu mtu wakati anamwambia Musa, Musa wakati anamwambia huyu mtu, kwa nini unaua mtoto? Huyu mtu kaua mtoto, hajaua? Kwa nini kaua watoto? Ndio kwa nini ukisoma.
Ulimwengu ujao. Wallahi, i wa rabbil Kaaba, sura hii wameelewa almutadabbiruna bilkitab, na sio watu kwamba wanafuata ikhtilafu ulama. Ukisoma sura hii kwa ikhtilafu ulama huwezi kumuelewa.